Na ndio namna sahihi ya kumwenzi mtu, namna ya kuzitembea katika fursa zake na ndoto zake na kuzifanya ziishi. Tulianza hayo kwa Mwalimu na wengine, na hii ndio Tanzania iliyoasisiwa katika misingi yake. Wenzetu Wilberforce Ngoto pamoja na Sam Maela hivi sasa wako Kariakoo wakizungumza na Watanzania katika siku iliyoamshwa kwa majonzi na huzuni kubwa. Jabali la siasa za Afrika katika mtizamo mpya wa Afrika yenye kujitegemea na uhakika, amemaliza mwendo. Wilberforce Ngoto, habari za asubuhi, na tujali Watanzania wameamka kwa namna gani hapo Kariakoo?
Shukrani sana hapo studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sisi tuko vyema kiasi kwa sababu kama unavyofahamu imekuwa ni siku nzito. Masaa haya usiku huu wa leo kiukweli hayajawa mepesi kwa namna hiyo, kwa sababu sote tunafahamu tumekuwa na msiba huu mkubwa kabisa, Watanzania wakiugulia kila mmoja kama kwa vile ambavyo aliguswa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sisi tumekita hapa Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Msimbazi hapa jijini Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza na Watanzania ama wananchi ambao wako hapa wakiendelea na shughuli zao, lakini sisi kubwa tutakwenda kuzungumza nao vile ambavyo wao wanaomboleza, ukizingatia hii leo sasa ndio siku ya kwanza katika zile siku 14 ambazo zimetangazwa na serikali kwa ajili ya maombolezo, bendera zikipepea nusu mlingoti. Mimi ni Wilberforce Ngoto, mtazamaji, nitakupitisha hapa tuweze kuzungumza na watu mbalimbali ambao wako hapa, ambao wakiendelea kufanya shughuli zao, lakini wakiendelea kuomboleza japokuwa shughuli zikiendelea hapa. Kiongozi, habari, pole.
Asante, pole na pole na wewe.
Nashukuru sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Mwinyi, ila na msiba mkubwa ulionipata sasa hivi nimechanganyikiwa, siwezi kueleza jambo lolote.
Kiongozi huyu jemedari tunafahamu wote, kiukweli tumepoteza. Wewe unamzungumziaje?
Alipenda kila mtu kwanza, hasa wanyonge. Alipenda kila mtu, hasa wanyonge. Baada ya kupenda wanyonge, si hapa hata kuchanganyikiwa, hata maelezo nashindwa kueleza. Huwa alitupenda kwanza watu wa chini. Baada ya kupenda watu wa chini,
Pole sana. Mtazamaji, inakuwa ni kigugumizi kuweza kumzungumzia kwa namna ambavyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akiishi na Watanzania hawa, lakini vile vile alikuwa akiishi nao kabisa katika hao wananchi, akiwaita wanyonge. Siku zote amekuwa ni sehemu yao kubwa, na alikuwa akiwasemea popote pale ambapo wanakuwa wanashindwa ama wanakuwa kigugumizi cha kuweza kuzungumza lolote, yeye amekuwa ni kisemeo chao kikuu. Ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakiguswa na wengine wakishindwa kabisa kuweza kuzungumza. Hiyo ni hali ambayo tunaishuhudia hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza na wengine ambao wako hapa ambao wamenizunguka hapa. Kiongozi, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Pole sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Huzaifa.
Tukishuhudia pia moja kati ya makundi ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akiwakingia sana kifua ni nyinyi pia au wafanyabiashara wadogo wadogo. Unazungumziaje msiba huu?
Msiba unatusikitisha sana wafanyabiashara wadogo wadogo, ukizingatia hali iliyopo sasa hivi na mheshimiwa kanatutetea, yani tuna majonzi mengi sana.
Ulipata taarifa hizi ukiwa wapi?
Hizi taarifa nimepata nikiwa nyumbani jana saa 6 usiku.
Na baada ya kupata uliamini kwamba ni kweli hatunaye tena jemedari huyu?
Yani mimi hadi sasa ninapoongea hapa bado siamini kama tunaye Rais John Pombe Magufuli. Naamini bado yupo. Mpaka saa hizi bado sijaamini kama rais katutoka. Yaani hivyo mpenzi mtazamaji.
Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Naam, niko hapa bado, idadi ni kubwa kama unavyoshuhudia mtazamaji wa TBC1, wamezunguka hapa, shughuli zikiendelea, lakini vile vile kila mmoja, wengine wakizungumza kabisa kwamba ni vile hakuna namna nyingine tu, shughuli zinaendelea, lakini hawana namna nyingine, bali ni maumivu makubwa sana ambayo wako nayo mioyoni mwao. Wako wengine hapa ambao unaweza kuzungumza nao. Kiongozi, habari ya asubuhi.
Asante. Kwa kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Karimu Ismail Kilumanga.
Wewe unafanya shughuli gani hapa ama umepita ukiendelea shughuli zako?
Mimi ni mjasiriamali hapa Kariakoo.
Mjasiriamali, eneo muhimu kabisa la Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa akiwatetea sana nyinyi, akiwapambania na kuhakikisha kwamba mkiishi katika taifa hili kwa uhuru, akiamini pia hii ilikuwa ni nchi yenu na mnastahili kufanya chochote kile ambacho mnakifanya katika utaratibu wa kufuata misingi ya sheria. Wewe unazungumziaje msiba huu?
Kiukweli ni pigo kubwa sana kutokewa na kiongozi wetu John Pombe Magufuli. Kiukweli imeniuma ila haina jinsi.
Utamkumbuka kwa lipi hasa?
Nitakumbuka kwa mambo mengi sana ikiwemo flyover Ubungo, kwa Mfugale. Nitamkumbuka kwa mengi kiukweli. Kiukweli imeniuma sana.
Pole sana.
Sana.
Kaka, pole sana.
Yes, niache.
Pole sana. Pole sana.
Niache.
Naam, mtazamaji, kila mmoja anakuwa ni vile ambavyo ameguswa na huu msiba. Wengine wakishindwa kabisa kuzungumza, wanakosa maneno ya kuweza kumzungumza, wanabakia kulia na kuumia tu, wengine wakimwachia Mwenyezi Mungu, wengine wakimwomba Mungu aendelee atengeneze dira ambayo pengine rais alikuwa akiiona wao. Kwa hiyo sisi tunazidi kuzungumza hapa na ambao wako hapa, wananchi mbalimbali wamekusanyika hapa kama unavyoshuhudia mtazamaji wa TBC1. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Waitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abdulrahman Asmani Mpita.
Kiongozi, kwanza pole sana.
Asante sana.
Dr.
Pole.
John Pombe Joseph Magufuli, rais wa wanyonge alivyokuwa akijitawanabaisha hivyo, unamzungumziaje?
Mimi nazungumzia Dr. John Pombe Magufuli, ni mtu mmoja wa ajabu sana na ni mtu tofauti sana na wengineo kwa muongozo wake na uongozi wake uko tofauti sana. Kwa kweli Dr. John Pombe Magufuli ni mtu ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Hivi hata sisi kwa tukio hili ambalo la umauti wake inatusikitisha sana na ni pigo kubwa sana kwetu sisi ambao wajasiriamali wadogo wadogo na kwa taifa zima kwa ujumla, licha ya wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza Dr. John Pombe Magufuli.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Kiongozi, habari ya asubuhi.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Saulo Eric Mpangala.
Saulo, tunashuhudia hasa ile eneo ambalo tumesimama hapa tukizungumza, eneo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye leo tunaye tena, alikuwa ametengeneza mazingira rafiki ambayo akiamini kwamba hakuna mtu wa kuwabughudhi na mkifanya shughuli zenu vizuri. Leo hii hayupo. Wengi wameumizwa, kila mmoja kwa namna yake. Wewe kwako una tafsiri ipi?
Mimi kwanza nimeumia sana. Iwapo kwamba hakuna kiongozi ambaye alikuwa madarakani kama John Pombe Magufuli. Watoto wanasoma bure, wanaenda shule, amani ipo. Sasa mtu kama huyu kama anatoweka, lazima moyo ushtuke. Unaona, ndio hayo tu ndugu mtangazaji.
Ndugu yangu, pole sana.
Asante.
Naam. Mtazamaji, bado tuko hapa Kariakoo, Mtaa Uhuru na Msimbazi hapa tukizungumza na wananchi ambao wako hapa, shughuli zikiendelea kama unavyoshuhudia, lakini kiukweli mioyo imekuwa ikivuvujika, ikibubujikwa na damu. Machungu ni makubwa katika kiwango cha juu kabisa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Erasto Aramba.
Erasto, msiba huu umepata taarifa ukiwa wapi na ulipata nini baada ya kusikiza kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hatunaye tena?
Msiba huu nimepata taarifa nikiwa nyumbani baada ya kupata meseji kutoka kwa rafiki yangu kipenzi. Kwa kweli nisikitika, nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Zaidi ni kwa pigo kubwa sana Tanzania, huku nikiwaza nitampata wapi tena rais kama huyu ambaye alitutetea, aliwezesha Tanzania kuipa heshima. Mpaka sasa hivi sijajua itakuwaje, maana mioyo yetu au moyo wangu una masikitiko makubwa sana. Sijui itakuwaje, lakini Mungu mwenyewe atajua namna gani aweze kutupatia kiongozi mwingine ambaye ni imara, ambaye anajali wa Tanzania kwa ujumla. Alitangaza Tanzania akaipa heshima, mpaka sasa hivi hatunaye tena. Sijui itakuwaje. Zaidi ya yote namuomba Mungu aendelee kututia nguvu katika kipindi kigumu cha masikitiko makubwa sana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo hisia tofauti tofauti tunazidi kuzipata kutoka kwa wananchi tofauti tofauti ambao wako hapa wakimzungumzia ama wakitoa tafsiri tofauti tofauti vile ambavyo walimfahamu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tano. Sam Mahela, ndugu yangu, umeshuhudia mengi yakizungumzwa, sifa mbalimbali ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza ukiamua kuanza kuzizungumza zinazomlenga Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwako wewe hisia zipi unazo hasa unapozungumza na Watanzania mbalimbali ambao tunabahatika kukutana nao?
Ndoto ni kwamba kwanza tunaanza tunaonyeshwa picha uwazi kuhusiana na Rais Magufuli, jinsi ambavyo anaonekana alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni rais anayejali watu, alikuwa ni rais ambaye alikuwa amegusa mioyo ya Watanzania.
Tumezungumza na wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali usiku, na sasa hivi ni alfajiri imetukuta hapa eneo la Kariakoo. Unaona ni jinsi gani wananchi wa kawaida jinsi ambavyo wameguswa na msiba wa Dr. John Pombe Magufuli. Wameguswa kwa sababu gani? Kwa sababu inaonekana Dr. John Pombe Magufuli anaishi mioyo yao, alikuwa anagusa maisha yao. Na kama ambavyo tunajua hili ni eneo la Kariakoo, eneo ambalo sana sana linasimamiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Wadogo wadogo
Na hata pale nilipokuwa pale Mbezi katika kituo cha mabasi cha Magufuli, nilisema kabisa kwamba Magufuli alipokuwa kule alisema katika hotuba yake kwamba jina lile la kituo amepewa yeye jina la Magufuli, na akasema kwamba kwa sababu mmenipa eneo hili kuitwa Magufuli kituo cha mabasi, basi msiwafukuze wafanyabiashara wadogo wadogo. Na unaweza ukawa ni shahidi katika eneo hili la Kariakoo, ni eneo ambalo wafanyabiashara wadogo dogo ndio wengi. Unaweza ukaona wanavyofanya biashara zao, vijana walivyojiajiri, na Mheshimiwa Rais alikuwa anawapa kipaumbele. Kwa hivyo rais huyu alikuwa ni rais ambaye ni rais wa watu, rais anayemjali mtu wa chini, anamjali mtu ambaye hana kitu, mtu ambaye wewe unaweza ukamdharau, mtu ambaye unaweza ukaona wewe huyu ni wa nini. Yeye Rais Magufuli alikuwa anaona kabisa huyu ni mtu wa thamani katika maisha yangu au katika msafara wangu. Kwa hivyo tunaona kabisa jinsi ambavyo watu wameguswa, jinsi ambavyo watu wanazungumza, na hata sisi watu wanaofanya kazi kwenye vyombo vya habari tulikuwa tunamuona ni rais wa tofauti.
kabisa, sawa,
Ni rais ambaye anajali, akiamua kwamba mradi fulani ukamilike, unafamilika kwa wakati na unafanyika.
kwa wakati
Kwa hivyo kiukweli msiba huu umetugusa wote, msiba huu umegusa Watanzania, na ndio maana tumeona viongozi wa dini tumeanza kualika tangu tukio lilivyotokea usiku, wameendelea kutuhimiza kwamba tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa faraja.
ni pigo
Mambo kama haya ni magumu sana Ngoto, lakini mimi naamini kwamba kama tukiendelea kushikamana, tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, tukiendelea kutanguliza taifa mbele, tutapita tukiwa salama.
kweli sana, ndio
Bado tunao viongozi wetu wa kitaifa, mama makamu wa rais bado yupo, waziri mkuu wapo na wasaidizi wao wengine wako, makamishna jenerali pia wataendelea kutupa mwongozo kitu gani kinatakiwa kufanya ili basi tuweze kuvuka salama.
ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu na mheshimiwa.
Lakini huu msiba ni wetu sisi sote, umetugusa na kila mmoja umemgusa kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaona kwamba huu msiba umetugusa.